Good morning, members of the media. Assalamu alaikum. Our preparations have gone well. We had a full training session yesterday for the first time after our recovery session and a day off after our travels back. And now we prepare for this match, Tanzania Prisons, a very tough match, a good side. Now with the new coach, some different structures that we have to be prepared for. But all is good and well. We prepare. We have one more session today and we'll be ready for the match.
Nakaribisha maswali kwa kocha.
Coach, how are you?
Good, thanks.
My name is Athman Kinyango from TBC. You are going to play with Tanzania Prisons, which is the team placed in the relegation zone. How far it is difficult to play with the Tanzania Prisons, considering that you need 2 points from the last match?
Yeah, every match in the second round is difficult. All teams are playing for something, and you know, when it's a team close to the bottom, of course they need points, and it's going to be a tough match, like all matches are tough here in the NBC Premier League, and we will not take it lightly. We will try to go as well prepared as we do all matches. We know it's going to be a tough match now with some different structures the new coach has put in, and we have to be prepared for all possibilities.
Swali la pili kwa kocha.
Coach, the last game you played against Fountain Gate, your team created more than 10 chances with 8 shots on target, but you only managed to score a single goal. As you approach tomorrow's match, can we expect any changes, maybe comparing to what happened in the last game?
Yeah, every match we do analysis, we try to improve. Yes, there were a lot of chances created. Like every match, we do analysis on our previous match, and we try to improve in all aspects. And of course, creating so many chances is a good thing, and we have to continue doing that. Yes, the composure, the final action, the final shot to put the ball in the back of the net. And let's talk about the last second of the game with Ateba and Mukwala, both strikers on the pitch getting in each other's way. But we will continue with the same approach, try to create as many chances, if not more chances. And the main objective is to try to score early. You know, the quicker you can score, the less the opponent loses motivation. If it stays 0-0 for longer, they feel that they can get something out of the game. And like in all matches, we will try to have the same approach, to try to play the match in the opponent's half, and try to create these chances, but not only create these chances, convert chances, and especially early in the match.
Last question.
Hi, coach.
Hi.
My name is Abdallah Abdallah from SRTV.
Salam.
Yes, from the last game scenario regarding Chasambi, yes, maybe as young players, in which way how we can protect young players with huge potential and how does it important? And last question is, how about Kibu Denis? Do we expect him tomorrow or after tomorrow?
Yeah, Kibu Denis has had his scans done, and there's still a bit of a issue with the bone contusion. He will try to see today in the final training session whether he's available or not. So we'll do a late fitness test today. With regards to Chasambi, you know, he's a huge talent in Tanzanian football, and I trust him 100%. You know, you want to blame him for the result? No, it's a team effort. We spoke about chances missed. We spoke about not scoring the goals where it should have been 3, 4, maybe 5-0. So definitely not. We will put pressure on him. We will protect him. Of course, we'll do analysis on his game, because the goal is one aspect, but there are a lot of other aspects that he can improve, and he will improve. But we stand by him as a club.
We are a big club, and with a huge talent like him, not only for Simba Sports Club, but for the entire Tanzanian national team as well. He's definitely a player that in future will represent Tanzania, and we will do our best to develop him. And these things he goes through will only make him stronger, will only make him develop more quicker, because playing for Simba is not easy, especially for a young player. But be sure that you will see Chasambi improve and get better and get better like he's done over the season here. And yeah, I think the fans can just expect to see much more from this young talent, and you'll see him grow into a top, top, top player.
Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kitu kizuri kwamba maandalizi yameenda vizuri na kila mchezaji yuko tayari kuweza kufanya vizuri na kupigana katika siku ya kesho ili kuweza kupata pointi tatu. Tunajua mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani mgumu, na siku zote ambao tumekutana na Prison huwa mechi inakuwa iko tofauti kidogo, lakini sisi kama wachezaji tumepokea mafunzo yetu vizuri kutoka kwa benchi letu la ufundi, na na imani kesho tunaenda kwenda kufanya vizuri kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu.
Nakaribisha maswali matatu kwa Shomari. Karibu.
Shomari, kwa kile ambacho kinaendelea, kwa maana ya kwamba mashabiki pengine wanaweza wakawa na hofu na ari nzima ndani ya kambi pamoja na saikolojia ya wachezaji, hasa kutokana na matokeo yaliyopita. Umeongoza muda kwa muda mrefu ligi, na drop point mchezo uliopita. Unaweza kuhakikishia mashabiki kama wachezaji hali yenu iko vipi kisaikolojia na mnavyojipanga kuelekea mechi ijayo?
Kitu kikubwa naweza kusema kwamba benchi letu la ufundi limefanya kazi kubwa katika hizi siku chache kutoka katika mchezo uliopita. Wamejitahidi kuweza kuweka hali ya kila mchezaji vizuri kuelekea katika mchezo huu na katika matokeo ambayo tumepata mchezo uliopita. Lakini naweza kuhakikishia mashabiki wetu wa Simba, kikubwa kwanza nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuisupport timu yao, kwa sababu sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na tuna imani kwamba tunaenda kufanya vizuri kwa sababu kwa maandalizi tuliyopata na benchi la ufundi kazi kubwa walioifanya katika hizi siku chache ambazo tumezipata, tunaenda kufanya vizuri. Na kitu kikubwa ambacho naweza kuwatoa wasiwasi wa shabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba, kitu kilichotokea katika mchezo uliopita ni mafunzo kwetu sisi kuelekea katika mchezo unaokuja.
Swali la pili kwa Shomari. Karibu.
Asante. Joseph Luanda natokea Citizen FM. Shomari, wewe kama mchezaji mzoefu na umechatumikia timu ya taifa na baadhi ya timu hapa Tanzania kwa muda mwingi. Wewe umemshauri nini Ladack Chasambi kwa makosa ambayo ameyafanya kimpira, lakini kama mdogo wako?
Mimi binafsi naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye nimecheza muda mrefu. Kitu kilichotokea katika mchezo uliopita dhidi ya mchezaji mwenzangu Ladack Chasambi, naweza kusema ni vitu vinavyotokea duniani kote na katika mchezo wa soka. Kikubwa kilichofanyika kwake yeye naweza kusema ni kitu cha bahati mbaya na ni kitu ambacho kinatokea katika mchezo wa mpira, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mimi binafsi naweza kusema kwamba Ladack Chasambi ni mchezaji mdogo, ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na ni mchezaji ambaye anayetaka support kupitia wachezaji ambao kama sisi ambao tumetangulia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hapa alipofika na kitu alichokifanya anahitaji support. Anahitaji support na anahitaji kupewa moyo ili kuweza kuendelea kufanya vizuri na sio kuweza kumdidimiza, kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba inamtegemea na timu ya taifa kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo naweza kusema sisi kama wachezaji ambao Wakongwe tunajitahidi kumjenga ili kuweza kuimarisha kiwango chake na kuweza kuona ili jambo alilofanya ni jambo ambalo linatokea kwa wachezaji wote duniani.
Swali la mwisho kwa Shomari.
Shomari, misimu mitatu mmepoteza ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Mchezo wenu wa mwisho mmetoka kutoa sare dhidi ya Fountain Gate bao 1-1. Pengine mnazungumza kitu gani haswa kufocus na kile ambacho matarajio yenu mlikuwa nacho kwa msimu huu wa kutetea ubingwa ambao tayari mlishaupoteza kwa misimu mitatu mfululizo dhidi ya watani wenu?
Sisi kama wachezaji na sisi kama timu ya Simba naweza kusema kwamba malengo yetu kwa ujumla, na tumeweza kusema kwamba tangu tuko pre-season tuna malengo ambayo sisi kama sisi tumejiwekea. Kwa hiyo naweza kusema mpaka sasa hivi kwa yale malengo ambayo tumejiwekea bado hatujatoka kwenye reli yetu, kwa sababu tuna michezo mingi iliyobaki na malengo yetu sisi kwamba tumalize ligi afu tunaangalia ni kitu gani ambacho tumekiachieve. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika michezo iliyobaki tutahakikisha kila mchezo kuweza kupata pointi 3, na imani kwamba malengo yetu ambayo tumejiwekea kutoka tangu msimu unaanza mpaka msimu utakapoisha nadhani yatakuwa yametimia.